Hello, hello, hello. Leo tunazunguka katika chuo kikuu cha Agder katika kampasi yake ya hapa Kristiansand. Tutazunguka, tutaona maeneo mbalimbali, mazingira kwa ujumla na uzuri, hali ya hewa ni nzuri. Kwa hiyo karibu kutazama na naomba usiishie katikati. Haya, oneni sasa kinachokwenda kutokea.
How are you? It's so weird to see you here. Are you okay? That's so good.
So,
Yes, I'm on my last semester actually. So writing my bachelor. Thank you. What about you?
I came here in October.
Okay.
And this is my husband.
Oh, hello.
Basi huyu dada tulikutana Dar es Salaam, alikuja kufanya kazi ya kujitolea kwenye shirika ambalo nilikuwa nafanya nalo kazi, lakini programu ambayo alikuwa anaifanya mimi niliifanya pia kama miaka 3 nyuma yake, na niliifanya huku Norway. Kwa hiyo kwa sababu ni exchange program, mimi nilikuja huku Norway na yenyewe kwa kawaida huwa wanakuja kwenye nchi zetu. Kwa hiyo ilikuwa ni vizuri sana kukutana naye, sikutegemea kama ningekutana naye, tulifurahi kama hivyo. Basi na safari yangu ikaendelea. Sasa leo kwanza sikuwa peke yangu, niko na mume wangu ambaye ananizungusha katika chuo ambacho alisoma. Ehe. Kwa hiyo hapa tuko kwenye maktaba, tunazunguka, ananionyesha maeneo yake ambayo alikuwa anajidai nini, na tunapandisha katika ghorofa inayofuata, lakini pia ni eneo la maktaba kwenda kuangalia sehemu nyingine ambayo watu wanaweza kukaa kujisomea kimya au kukaa na kufanya discussion za hapa na pale. Kwa hiyo kuna vitabu vingi, vitabu vya ambavyo ni physical, yani zile hard copies, mtu anaweza akabeba kitabu chenyewe au akachukua kitabu cha mtandaoni. Kwa hiyo anaweza akajitumia kwenye email na au akasomea mtandaoni au akadownload, mambo kama hayo. Unaona, kwa hiyo ni maktaba kwanza iko safi, iko kimya, yani ukifika mwenyewe unatulia. Hapa nje ni sehemu ambayo sasa tunataka tuingie kwenye kitabu nani, duka la vitabu, na kama kawaida na mimi nikaenda pale kupitisha pitisha macho kuangalia ambacho naweza nikanunua. Sikuweza kununua chochote, lakini mazingira ni mazuri kama hivyo tunavyoona, yametulia. Yani mtu ukifika hapo usipotuliza akili inabidi sijui tufanyaje.
Katika majengo yale yanayoonekana hapo mbele, hayo majengo kuna ofisi kwa ajili ya wanafunzi wale wanaosomea PhD, lakini kuna vyumba vingine vya wanafunzi kujisomea na baadhi pia ya tuseme kama madarasa ya mihadhara au lecture rooms. Kwa hiyo inavyoonekana huenda ikawa ndio sehemu ambayo chuo kilianzia huku zamani, alafu kwenye yale majengo yenye matofali mekundu chuo kikaja kuboreshwa na kuongezewa majengo zaidi. Basi nawakumbusha msisahau kusubscribe, maana ni bure na ni mara moja tu, pia kuwatumia watu wengine na kulike video hii. Hapa ni maeneo ambayo ni mabweni ya wanafunzi, na haya maboksi hapa nje ni sehemu ya kukusanyia takataka, na pia kuna sehemu ya maegesho ya magari kwa ajili ya wanafunzi na labda wageni wao. Kwa hiyo majengo yako ya aina mbalimbali, na pia wanafunzi wanaishi wengine maeneo ambayo ni nje ya chuo kwa sababu makazi haya hayawezi kuwatosha watu wote. Na hapa tunaona kuna ujenzi unaendelea kwa sababu kuna mengine majengo yameshakuwa ya zamani, kwa hiyo wanaboresha kwa kujenga majengo mapya ili wanafunzi waishi maisha ambayo ni ya kisasa zaidi yanayoendana na wakati. Historia ya hiki chuo ni kwamba kilianza mwaka 1994 tarehe 1 Agosti kama vile vyuo vya kati, na ilipofika mwaka 2007 tarehe 1 Septemba ndipo ilipopata hadhi ya kuwa chuo kikuu. Na kwa sasa inasemekana kwamba ina idadi ya wanafunzi takribani 13,000 na wafanyakazi 1,300. Ina kampasi mbili, moja iko Kristiansand na nyingine iko Grimstad. Nawashukuru sana kwa kutazama na kufuatilia. Tutaonana wakati ujao. Kwa heri.